Karibu Tuzo Online.
Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco amewaambia viongozi kwamba ishu ya kwanza kwenye timu ni fiziki, kwani amebaini kwamba ipo chini na inahitaji kufanyiwa kazi kwa nguvu. Katika kuhakikisha hilo, amewaambia pia wachezaji kila mmoja afanye programu za ziada za ndani na nje ya uwanja kwa haraka sana ili kwenda na kasi yake. Lakini pia katika kutekeleza hilo, wachezaji wawili wamemuelewa fasta wakaamua kujiongeza wenyewe ambao ni Pascal Wawa pamoja na Hassan Dilunga, ambao hao wanaendelea pia na mazoezi yao binafsi kwa haraka zaidi. Wachezaji hao tangu kocha huyo aanze programu zake wameonyesha kujituma kwa hali ya juu na kufanya mambo mengi ya ziada, na kocha Thierry Hitimana aliweka wazi hivi karibuni kwamba walikaa na Wawa na akamweleza kwamba hakufanya vizuri kimataifa, hivyo atalazimika kukaa bench ajitathmini upya. Dilunga yeye amekuwa hapati namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza cha Simba mikononi mwa makocha kadhaa. Lakini moja kati ya stori ambayo inaendelea kuvuma ni kwamba inaelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco yeye amepewa majukumu ya kupiga panga wachezaji wote ambao ataona hawaendani na matakwa yake ndani ya kikosi hicho. Wewe unadhani watakuwa ni wachezaji gani? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini pia ni kwamba Pablo tayari ameshakaa na wasaidizi wake Selemani Matola pamoja na Thierry Hitimana na kueleza pia wachezaji kama hawako kambini lazima wakutane kwanza, tofauti na utaratibu ambao ameukuta wa watu kupitiliza moja kwa moja mazoezini Bunju. Katika mazoezi ambayo yamefanyika chini yake wiki hii, inaelezwa amekuwa akisisitiza uharaka wa kila jambo mchezaji anapokuwa uwanjani na hataki mzao wote au kumuona mtu anatembea tu. Ijumaa wana mechi dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utachezwa pale Mwanza. Wewe unadhani nani ataanza, lakini pia nani asianze? Tuambie kwenye comment section hapo chini pia, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.